United Nations kwenda kusema. Niliomba visa kwa Marekani hapa. Waingereza walikuwa hawataki niende, lakini kwa sababu ni United Nations hatimaye akakubali. Wahagang up wa Marekani wakanipa visa, wakanipangia visa ile nikae within a given number of blocks from the security, from the United Nations. Ni visa ya mtaani. Marekani hawa ni hawa hawa au ni wengine? Mimi mbona bado ni yule yule. Wenzetu wao wameshabadilika. Lumumba was a popular leader. Alichaguliwa na watu. He was very popular. Nani alimtoa? Nasikia siku leo hii nimesikia. Leo hii sijui nimesikia au nimesoma na ndani katika magazeti yenu kwamba Marekani wamemwambia Nguza hawatasupport serikali yake ikiwa bado ina uhusiano na Mobutu. Lakini nani alimweka Mobutu pale? Walimweka Marekani. Mobutu aliwekwa na Marekani pale, analindwa na Marekani pale mpaka leo. Nani alikuwa anaweka kina Marcos? Nani aliweweka? Watu wa Philippines? Allende alichaguliwa katika uchaguzi. Allende wa Chile alichaguliwa katika uchaguzi free democratic elections. Aliuawa na nani? Sasa mimi sipendi mambo haya ya kudanganywa danganywa hivi. Sasa nilimaliza hilo basi, ngoja nijaribu nione kama nitasemaje. Mimi nasema Waafrika lazima waangalie sana. Mweke very careful. You got to be very careful. Kama ziko haja nyumbani za kuleta mabadiliko, basi tulete mabadiliko nyumbani. Tuone wenyewe, tusiwe kama wajinga hivi alafu tuache kuleta mabadiliko, na mabadiliko yanatakiwa na hali yetu ya nyumbani. Lakini msisikilize sana hawa rafiki zangu wa nje hao. Mtafanya makosa makubwa kabisa kabisa. Hawa mabeberu interest yao ni viongozi watakao wasaidia katika maslahi yao katika Afrika. Wamekuwa nao crop moja ya vibaraka, sasa inawaletea aibu kidogo, kazi yake imekwisha hiyo. Hicho kizazi cha vibaraka hao kinakwisha. Wanatafuta kizazi cha vibaraka wengine, eh? Sasa wanaona haya, nyingine ni haya. Mimi nadhani kusema ukweli wengine wanaona haya kidogo, wanashirikiana, maana actually nadhani wao hasa wazungu wanajifunza kutoka what is happening in Eastern Europe. Because there is this wind called the wind of change, democracy, democracy, and they are talking about this democracy. They are the ones who are talking a great deal about it. And they are the ones who have put these undemocratic leaders. They are the ones who have been supporting these undemocratic leaders. And so really what is happening, they are removing some of them now in order to establish a new crop. Ila my warning is, kwa hao, it's easier to plant a surrogate through a military coup than through democratic elections. It's much more difficult. It's much easier to plant a surrogate. I know they want the new generation of surrogates, but it's easier to plant a new crop of surrogates, a group of surrogates through military coups than through elections. And quite frankly, my own feeling is that if you get governments elected which are democratic, which are popular, which are wanted, ambazo zitaanza ku question haya mambo yanayofanywa, we'll get the Pinochets again. Mtapata Pinochet mwingine.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo Desemba 13 mwaka 1991 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu.
Sasa sisi viongozi ni lazima tuwaeleze ukweli.
Inasema hivi, ni baraka ukitoa kuliko kupokea. Wale wanajua wakitoa ninyi hamtafanya kazi ya kujitegemea, mtaishi kwa msaada ule, na msaada ule umesukwa kwa namna ambayo hautakutoa hata hatua moja mbele ya kufanikiwa. Ukitaka kujua hiyo tu utakuta tu yale matumizi yake yanakoishia. Sisemi kwamba ni wote, nazungumzia umaskini, umenielewa? Nazungumzia swala la umaskini, huko ndiko nakozungumzia. Mimi nimepata neema ya kuwa karibu na hayo mashirika makubwa. Nimekuwa kwenye bodi ya pesa inavyoingia na inavyotumika. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Ndio pekee ambaye amethubutu kuwatolea aibu. Sio kuwaambia ukweli, kuwafanyia kweli. Kumbuka nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Na mimi sio mwana CCM. Unasikia? Kadi yangu ya mwisho ilikuwa ni TANU Youth League. Nilipozaliwa CCM 77 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kuwa mwanachama. Ingawa niliingia katika jeshi, huko sasa tunaingia kwa lazima, hakuna uchaguzi. Lakini sio kwamba nimemaliza mkataba wangu nikaachana na siasa kabisa. Kwa hiyo siko kokote. Mimi nazungumzia kile ambacho umaskini tunaozungumzia. Ndiye rais wa kwanza anayesema ukweli kwamba Tanzania sio maskini. Ndiye rais wa kwanza anayesema Tanzania utajiri wake unaweza kuifanya na yenyewe ikawa ni mfadhili. Na sio kwamba anasema tu kisiasa, anatekeleza. Anatekeleza. Sasa kuna maeneo mengine mimi namuombea Mungu amsaidie tu, kwa sababu hawa jamaa hawanaga dogo, hao. Hawanaga dogo. Kufikisha mahali ambapo sasa hawana jinsi, wanafanya vinginevyo. Na hapo mimi ndipo napoomba Mungu kwamba kama alimteua yeye, basi hicho alichomuitia akifanya akikamilishe. Amlinde akamilishe hilo zoezi. Sasa si kwamba yeye ndiye atakayetufanya sisi tuwe matajiri. Yuko kwenye mfumo kubadili mtazamo na kuwafanya watu waamke, wajue kwamba umaskini wameufuga wenyewe kwa sababu ya kuwa tegemezi. Hivi nani aliyekuleta duniani? Serikali? Ulikuja kujaje? Simotokea kwenu kwenye ukoo wenu, na ukoo huo si umeukuta? Si walikuwepo wengine mababu na mababu na mababu? Nani alikuwa anawawezesha? Walikuwa wanapambana na hali zao wenyewe, hawalaumu mtu.
Na ndio maana sisi tumekuwepo. Sasa nazungumza haya kwamba kanuni ya heri kutoa kuliko kupokea ni ya kiroho na inafanya kazi cross cutting, mtambuka.